Mheshimiwa Lissu akaendelea akasema, hoja imeletwa hapa ya kipumbavu kwamba kuna mashahidi ambao hawawezi kulazimishwa kuja mahakamani, hawawezi kuwa compelled kuja mahakamani. Who is a compellable witness? Utaratibu huo upo kwenye sheria ya ushahidi ya section 135 kwamba mashahidi wote ni comparable. Kifungu cha 9 cha Presidential Affairs Act kinasema kama kuna haja anapelekewa kupitia kwa katibu mkuu kiongozi au personal secretary wa rais na kumwomba huyo katibu mkuu aisaidie mahakama kumfikishia rais hiyo summons. Alafu yeye huyo rais ataamua aheshimu wito wa mahakama au asiuheshimu. Maamuzi ni yake. Section 10 ya Presidential Affairs Act inapaswa kusoma pamoja na kifungu cha walichosema cha 9. Katuga anasema msiite mashahidi ambao hawawezi kuja. Ni sawa na kusema kuwa mawakili wa serikali wanasema msiwaite kwa sababu hawatakuja, kwamba Samia hatokuja. Mawakili wa serikali Katuga amesimama kupinga hayo maneno ya Lissu na anasema kuwa hiyo itakuwa contempt kwa mahakama. Mahakama nzima inanong'ona na huyu wakili wa serikali kama watu ni kuwa wanamshangaa huyu jamaa vipi. Mheshimiwa Lissu anaendelea na kusema, hawa mawakili wa serikali nimewasikiliza kwa zaidi ya mwaka, nina wasiwasi kama wanajua maana ya contempt. Jaji Nduguru anatoa mwongozo kwa Katuga, anasema hiyo ni tafsiri ya Lissu, hatuwezi kumzuia kutafsiri mlichokisema, hivyo kaa Katuga. Lissu anamkanusha kabisa hoja haya hawataweza kulazimishwa. Anatafsiri Presidential Affairs Act kwa usahihi, summons inaweza kutumwa, lakini rais ana uhuru wa kuamua kama ataitikia. Mheshimiwa Lissu anaendelea, anasema hawa mawakili wa serikali wanaanza kuwasemea mashahidi kuwa hawatakuja, kwa nini wanawajibia? Hiki kielele hiki wamekitoa wapi? Hoja kwamba mkiwaita hawawezi kuja ni ya hovyo kabisa, muandikieni tuone. Sasa hiyo inamuhusu Samia. Sasa vipi kuhusu Philip Mpango naye? Majaliwa je, nao wana tatizo? Si wastaafu hao? Kwa taarifa zangu ni Emmanuel Nchimbi na Mwigulu Nchemba ndo wako ofisini kwa sasa. Hawa jamaa toka mwaka jana hawako ofisini, hawamsaidii rais sasa hivi. Na vipi kuhusu IGP, DCI na mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa je? Kwenye hoja kama hii hakuna mtu yoyote wala afisa yoyote ambaye hawezi kupelekewa summons, sio rais, sio makamu wa rais na mkuu wa majeshi na wote niliowataja. Wote hao they are subject to court process. Lissu anakanusha kabisa dhana kwamba baadhi ya watu hawawezi kupelekewa summons. Anasisitiza kuwa wote wako chini ya mchakato wa mahakama. Na Lissu anaendelea kwa kusema, sasa nimeambiwa mashahidi hawa hawana ushahidi mzito au ushahidi wao hauna umuhimu wowote kwenye hii kesi. Waheshimiwa majaji, mtu ambaye kosa linamlenga kama rais, inawezekanaje ushahidi wake usiwe relevant? Unapomzungumzia rais ndio serikali kwa mujibu wa ibara ya 151 ya katiba, na ninachokiona hapa ni jitihada kuwa rais yuko juu ya sheria, asionekane ameenda mahakamani. Jaji mkuu mstaafu Barnabas Samatta aliwahi kusema kwamba dhana tu ya kuwa rais yuko juu ya sheria inakiuka katiba. Kwa nature ya kosa la uhaini na kutengeneza nia ya kuitishia serikali, rais anawezaje asiwe na ushahidi ambao ni relevant? Rais ambaye ni chief executive wa serikali ni ambaye na ni serikali pia ana ushahidi relevant wa kosa la uhaini la kutengeneza nia ya kuitishia serikali yake. Mheshimiwa Lissu akaendelea kumwaga madini akasema, anasema kuwa rais ni mwenyekiti wa National Security Council, wajumbe wake ni DGIS, IGP na mkuu wa majeshi pamoja na makamu wa rais pamoja na waziri mkuu. Hawa watu wote hawa ushahidi wao unaachaje kuwa relevant? Ni namna tu ya kutaka hawa wasije kutoa ushahidi. Waheshimiwa majaji, ni kweli kuwa hamuwezi kutoa arrest warrant kwa rais, lakini hiyo haina maana kwamba hamuwezi kutoa summons kwa rais, makamu wa rais, waziri mkuu mstaafu, IGP, DG wa TIS, mkuu wa majeshi. Wakikataa kuja kutoa ushahidi wanapelekwa polisi na amri ya mahakama waje waeleze kwa nini wasishughulikiwe. Mahakama ikaibua kicheko. Lissu anamaliza hoja yake ya nguvu kabisa, na rais na viongozi wa Baraza la Usalama wa Taifa ni relevant sana katika kesi ya uhaini inayohusu kuitishia serikali. Hoja kuu za Tundu Lissu ni kuwa mashahidi wote ni comparable kulingana na section 135 Evidence Act. Pia kupitia Presidential Affairs Act inaruhusu summons, lakini rais ana uhuru wa kuamua. Viongozi wote wako chini ya mchakato wa mahakama na ushahidi wao ni high relevant katika kesi ya uhaini. Serikali wanajaribu kufanya viongozi waonekane wako juu ya sheria. Kauli ya hawatakuja imechekesha mahakama nzima.
Lissu amefanikiwa kuweka shinikizo kubwa, hasa majaji watalazimika kuamua kama watatoa summons au la. Lissu ameendelea kwa nguvu na hoja za kisheria zilizo wazi na amesisitiza kuwa hakuna mtu aliye juu ya sheria hata ikiwa rais. Kwa hiyo kama wanatakiwa kuja mahakamani basi waje mahakamani. Lissu anamaliza kwa maneno hayo.